Kwa waheshimiwa na waheshimiwa na nini na staff.
Tunaongelea mahusiano ya kimapenzi.
Hiyo hiyo.
Nataka nizungumze kwa ujasiri kama mwanamke, tena mwanamke ninayejiheshimu na ninaelewa nilienda bungeni kufanya nini. Ukweli wa mambo ni kwamba kuna waheshimiwa wawili wa kike wameweza kulalamika kwamba wameweza kudhulumiwa kijinsia na kimapenzi, wakiahidiwa kwamba ikiwa basi utashirikiana na mimi utaenda safari ya Singapore. Hilo ni jambo ambalo niko nalo na ushahidi. Nitabana majina ya hao kina dada wawili kwa sasa, ila yule ambaye anahusika maalum tena nampa onyo asinijaribu hapa, manake naweza, I can name and shame, and I want to tell him shame on him because tuko na WhatsApp group na nilimtaja na nikamwambia aache tabia mbovu. Excuse me, most of the male members there have daughters in their homes. I don't expect anybody to tell a female member that you need to be with me or you need to have an affair with me or we need to exchange goodies na kuangusha bendera ndio twende safari. Kila mheshimiwa ana haki ya kwenda safari, whether uko na uhusiano na mtu ama hauna. Asante.
Niongezee katika swala la uchache wetu na wingi wa wale watu wengine, huwa naweza nikasema kwamba mnaweza mkawa wengi, lakini wengi wenu ni wa kumkula mwananchi, mwache na mifupa. Ni heri uwe mchache, lakini uwe mwenye kumtetea mwananchi asiliwe na simba akaachwa mifupa. Hiyo ndio swala moja la msingi. Pili, lazima tuseme kwamba pale mahali sheria itavunjwa kikamilifu, sisi na uchache wetu na wingi wa wananchi, ndio maana tumekuja kwa wananchi kuwaeleza wananchi kindakindaki kwamba tuko na ukiritimba na upumbavu mkubwa ambao unafanyika pale ndani ya bunge na katika serikali yetu ya kaunti. Na hivyo basi wananchi wakae wakijua wazi wao walitutuma, na wahoji ma MCA wao waweze kuwauliza kwamba hii nini inafanyika, wahoji gavana wao, wahoji mawaziri ambao walikuwa nafasi na gavana kwamba nini kinafanyika. Na ikizidi chungu, ikizidi kuwa chungu, hata kotini tutaenda kwa gharama zetu sisi wenyewe kuhakikisha kwamba huyu mwananchi tumemtetea hadi mwisho, kwa sababu niko hapa kumsaidia mwananchi, siko hapa kumpigia makofi mwananchi mwingine.
Kabisa. Kabisa. Kwa hali na mali.
Na ndio maana huwa ninasema kwamba hata Biblia yenyewe ilisema kwamba amelaaniwa anayeabudu mwanadamu mwenzake, amelaaniwa. Na ndio maana mimi naambia members wenzangu, wakimtafuta Taraya hawatamuona Taraya kwa kuna pending bills katika benki tofauti tofauti, na hayuko katika kamati, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu anapata riziki za kila siku. Lakini wale ambao wanapigia makofi chorus ya yule ndugu yetu mmoja pale ambaye anajiita self proclaimed speaker, wako na shida lukuki, shida za kufa mtu, wanadaiwa na mabenki karibu yote, hata misibani hawezi toa hata pesa za matanga ati kwa sababu anaabudu Mungu mwingine.
Za kuwa mtu hata kwa msiba watoto chochote. Na magari hayaonekani barabarani.
Huyo ni Mungu mwingine wanaabudu, na wakae wakijua kwamba wanadhihaki Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hadhihakiwi, na watakaa wakilamba lolo.
Ataandika.
So mimi nawaomba tu kwa heshima. Mimi nakaa nikaomba kwa heshima. Nakaa nikaomba kwa heshima. Lazima tukumbuke kwamba tuna Mungu mmoja peke yake ambaye anastahili kuabudiwa kwa haki. Na huyu Mungu ambaye tunamwabudu yuko macho na anaona. Ndio maana wengine wameteswa lakini hawajateseka. Lakini kuna wale ambao wanafikiria wanasaidika, kumbe hawasaidiki. Kwa sababu gani? Wako na laana ya kumwabudu Mungu mwingine tofauti na Mungu aliyetuumba.
Sasa kwa kumalizia tu ningependa kuwakumbusha na mambo na Biblia, sababu heri wale wamchao Mungu wataitwa wana wa Mungu.
Asante.
Ningelipenda kuambia leadership ya kwamba na wakati mmoja wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda katika nchi walioahidiwa na Mwenyezi Mungu, watu wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakienda nchi walioahidiwa na Mwenyezi Mungu. Katika wana wa Israeli palikuwa na walemavu, palikuwa na watu ambao wako sawa, na katikati yao palikuwa na watu wagonjwa, wengine walikuwa wamebebwa wakiwa mahutihuti. Lakini angalia jinsi Mungu ni wa ajabu, wapendwa Wataita na Wataveta. Walipokuwa katika hiyo safari, Farao aliwakimbiza na farasi. Hebu imagine, mlemavu anatembea, wengine wana scroll, lakini Farao hakuweza kuwashika. Nachotaka kuambia, Wangwana, mbio za Mungu ni tofauti. Mnaweza kuwa mmekusanya, lakini mmekusanya za kupeleka hospitali. Mnaweza kuwa mmekusanya kweli ndio, lakini hizo mmekusanya ni za kutibu watu wenu. So mimi nachoomba kwamba iwaguse hii, mkae mkijua kwamba wana wa Israeli palikuwa na walemavu, lakini walenda katika ile nchi iliyoahidiwa. Sisi na uchache wetu ambacho hatuna kitu, angalia jinsi Mungu atatupendea. Yaani angalia awamu ya nne Mungu anaenda kunipatia. Yaani ushuhuda inakueleza na nitakwambia tena. Awamu ya nne naenda kupatiwa. Mheshimiwa Taraa awamu yake ya pili. Dankoda awamu yake ya pili. Azardin awamu yake ya pili. Yaani nyinyi wengine hamtaki kwenda ya pili. Eh? Hii moja imewatosha, mmebeba za kutosha. Asanteni sana, Mungu atubariki.
Sawa.
Thank you, thank you, thank you.
Asante.
Sawa.
Thank you.
Very nice engagement.
Kalamba Lolo.
Mheshimiwa wewe.
Sisi.